Tunao wenzetu Francis Mtalaki katika mji wa Mombasa na vilevile Crispin Otieno yuko katika mji wa Kisii kutuarifu mengi tu yanayoendelea katika maeneo tofauti. Na hivi sasa nafikiri tuanzie naye Crispin anafululiza na masuala ya ukosefu wa mafuta ambapo wakazi wa kaunti ya Kisii wangali wanaendelea kufurika katika vituo mbalimbali vya mafuta mjini humo huku uhaba wa mafuta ukiendelea kushuhudiwa.
Japo kuna msongamano, baadhi ya vituo sasa vimeanza kupata mafuta na kutoa matumaini kwa wakazi.
Tunaungana naye Crispin Otieno tueleze zaidi, na kumbuka ni majuzi tu ukizungumza nasi ukituarifu kuhusu wenye matatu ama magari ya kusafiria abiria wa umma wakitatizika, wengine wakiacha magari yao katika maeneo tofauti walikuwa wamesafiri. Je, hali ni hiyo hiyo na imeathiri vipi masuala ya kiuchumi, hasa tukizingatia kwamba kesho tutakuwa tunasomewa bajeti yetu?
Naam, Nimrod, hali imebadilika japo kidogo sana, kwa sababu bado tunazidi kushuhudia msongamano mkubwa katika vituo vya mafuta maeneo mbalimbali mjini Kisii. Na kama unavyotizama hapa, nipo katika barabara ya Kisii kuelekea Keroka, ambapo hivi ndivyo hali ilivyo. Hawa ni waendeshaji bodaboda ambao walifika hapa mwendo wa alfajiri kutafuta bidhaa hiyo muhimu. Bado mpaka sasa wangali katika foleni na wanatumai kwamba hali itakuwa bora zaidi jinsi ambavyo siku inavyoendelea. Kwa hivyo ukitizama nyuso zao zimesawajika, na ningependa hapa kuzungumza tu na baadhi ya waendeshaji pikipiki kaunti ya Kisii watuelezee mpaka siku hii ya leo hali iko namna gani. Hebu tuambie, unaitwa nani, alafu wewe ulifika hapa mwendo wa saa ngapi?
Nilifika hapa saa 5 ya usiku mpaka kwa saa hii sijapata mafuta. Sasa naomba ile kitu yenye mimi ningesema tungesaidiwa mafuta at least ndio tuone vile tunaweza fanya hata kazi, juu hakuna venye unaweza fanya kazi kama hakuna mafuta, hakuna kazi yenye utaweza fanya. Tumehangaika sana.
Alafu je, tunaona kwamba kuna vituo ambavyo hapo jana vilikuwa vimefungwa, havikuwa na mafuta, lakini leo tunaona vituo hivyo vingali na vimepata mafuta, japo bado kuna msongamano maeneo hayo. Je, hali iko namna gani? Umeweza kando na hapo, umeweza kuzuru kituo chochote?
Hapana, ila tu naweza sema kwa leo naona kama at least leo kuna mafuta kiasi, ila tu jamu ndio mingi pia na magari. Sasa pia kuna kupigana vitu kama hizo.
Shukrani. Wacha tupate kauli ya mwingine hapa. Tuambie unaitwa nani, wewe ulifika hapa mwendo wa saa ngapi?
Mimi naitwa Frederick Sisa. Nilifika hapa kitu ilikuwa saa 2, nimekaa hadi hapa saa 4. Jamu iko mingi, tunafika kwa mafuta, tunaambiwa kama upange line vizuri unatolewa. Na shida tunayo hapa ni ile customer ukimwambia mafuta imepanda hapa Kisii, na yeye anakuambia hata sisi vitu imeongezeka, hatuna pesa. Sasa kitu yenye tunaomba ni serikali ijaribu sana tupate mafuta hapa Kisii. Tena shida yenye tuko nayo mingi ni ile jamu iko. Sasa shida tuko hapa nayo Kisii mingi ni jamu na mafuta.
Alafu unapozungumzia kwamba kuna unapojaribu kushauri maabiria wenu waweze kuongeza ama mnapoongeza nauli, je, mafuta kwa sasa mnauziwa pesa ngapi mjini Kisii?
Lita imeenda 250. Sasa ndio tunasumbuka, ukiweka 500 sasa hiyo ni lita 2 uko nayo. Sasa ukiambia customer vitu imepanda, lita imeenda 250, na yeye anakuambia vitu zimepanda, mahindi zizi vitu mingi. Sasa tunashindwa, sasa hii Kenya tunaenda wapi?
Alafu tunavyofahamu kesho ni Alhamisi ambapo taifa ama bajeti itakuwa ikisomwa nchini, na ungependa wewe kama mwendeshaji bodaboda mjini Kisii, ungependa serikali iweze kushughulikia masuala kama gani?
Mafuta, kitu tunataka mafuta irudi chini na mbolea, vitu kama hizo mbolea na vitu kama tunatumika kwa nyumba zote zirudi chini. Naomba serikali irudishe chini.
Shukrani sana. Tupate kauli ya mwisho hapa. Hebu tuambie wewe kama mwendeshaji bodaboda umeathirika kivipi?
Kwa majina ni Brian. Hapa Kisii nimeona tumesumbuka mafuta, kuna wengine tuko na pikipiki ya roni. Sasa tunashindwa tulipe roni, tulipe, kuna wengine wanataka chakula nyumbani, sasa tunashindwa tufanye aje. Shida ni hii, tuko na jam nyingi mafuta. Wengine jana tumelala petrol station, hata sijapata mafuta tangu usiku. Sasa hii wanauza 300 lita. Sasa tunashindwa mafuta ni nini? Watoto nyumbani wanataka wakule. Sasa hata serikali tunaomba tusaidie Mafuta irudi chini, chamu itoke kidogo, ndio tuone angalau tukule na sisi.
Shukrani sana. Na Nimrod na Mashirima, ulivyosikia hapo ni kauli mseto tu kutoka kwa wenyeji wa mji huu wa Kisii, na kama unavyotizama foleni, kuna hata maafisa wa polisi ambao wanahusika katika shughuli hii nzima, wanajaribu kutuliza hali ili angalau foleni iweze kuenda jinsi ambavyo imeratibiwa. Kwa hivyo maafisa wa usalama wako hapa. Upande ule wa kushoto utaona magari mengi sana yana tayari yamepanga foleni wakitaka pia bidhaa hiyo muhimu. Kwa hivyo hali bado ni hivi katika kaunti ya Kisii leo, ikiwa imeingia wiki ya pili tangu uhaba wa mafuta kukumba mji huu wa Kisii na viungani vyake. Kwa hivyo hivi ndivyo hali, tutazidi kuzunguka kuona hali ilivyo hata katika maeneo mbalimbali nje ya kaunti ama nje ya mji wa Kisii. Kutoka Kisii ni hayo tu kwa sasa. Mashirima na Nimrod, kwako studio.
Naam, asante sana Crispin Otieno huyu akiarifu kutoka kaunti ya Kisii. Kwingineko.